Hello guys, mambo vipi? Karibu tena katika channel siku ya leo. Naitwa Jack. Kama umeifuatia channel hii kwa muda mrefu, nimekuwa nikikuletea series ya maombi ya mkopo wa elimu ya juu na nikapitia baadhi ya njia na steps mbalimbali mpaka kufikia kusubmit maombi yako bodi ya mikopo. Lakini pia watu mbalimbali wamekuwa wakiuliza maswali kwenye comments na mimi pia nimekuwa nikiyajibu maswali hayo pale ninapopata nafasi. Lakini pia kuna baadhi ya comments sikuweza kuzijibu kwa wakati, lakini natumai yule ambaye alikuwa anahitaji msaada, kuna wengine walikuwa wakiweza kumjibu au kuna baadhi ya comments zilikuwa zikihusiana na swali lake aliyouliza. Kwa hiyo natumai utakuwa umepata majibu. Lakini pia kuna comments ambazo zimekuwa zikiulizwa mara kwa mara na nikaona nifanye video kwa ajili ya kueleza kwa ujana, kwani nisingeweza kumjibu mtu mmoja, maana ni swali la common, kila mtu huwa anauliza hiyo comment. Na mfano wa comment hiyo ni hii hapa recent aliyeuliza hivi karibuni anaitwa Twarib Suleiman ambaye ameuliza siku mbili zilizopita. Anasema kwamba mimi kwenye tiki ndo bado ninataka unielekeze vizuri pale kwenye kusubmit printed page ni tiki ya njano, baada ya kusubmit je, imekosewa au ni sahihi kaka? Na huyu mwingine pia anasema vipi kaka, nimereverse my application, rangi nyekundu imetoka imeingia rangi ya kijani kwenye hatua hiyo, vipi, kuna sehemu nimekosea? Na mwingine pia akaja akasema kwamba bro, ukisha submit kwenye attached signed page tiki zinakuwa za green au vipi? Na huyu mwingine muda kidogo aliuliza pia, mimi tiki inakuwa yellow but maelekezo anasema iwe green. Sasa atoe jibu sahihi. Comment hii ya tiki imekuwa ikijirudia ikijirudia ikijirudia, hivyo ikanifanya nitengeneze video na kueleza swala hili kwa pamoja. Na moja kwa moja twende kwenye akaunti ya mkopo na kuweza kuona ambacho anakizungumzia hawa ndugu zetu ni kitu gani. Ingia kwenye akaunti yako ya mkopo, kuna huu upande wa sidebar. Huu upande wa sidebar unaonyesha hatua kuanzia ya kwanza ulivyolipia na ulivyojisajili mwenyewe mpaka hatua ya ulipo attach zile signed page na kutuma maombi yako bodi ya mikopo. Kwa hiyo kuna hatua ya kwanza hii self registration na mpaka kwenye hatua hii ya mdhamini unapojaza taarifa zako. Hizi ndizo hatua ambazo tiki zake zinatakiwa ziwe za kijani, kuwa ni hatua ambazo unajaza detail. Sawa, tuzingatie hapo. Hizi ndio hatua ambazo tiki zake zinatakiwa ziwe za kijani, kwa kuwa ndio hatua ambazo wewe kama muombaji wa mkopo unajaza taarifa zako. Kwa hiyo baada ya kujaza taarifa zako, hizi hatua zitakuwa na rangi ya njano. Kwa hiyo unatakiwa kwenda kuconfirm kwenye kila hatua ambayo umekuwa umekijaza, confirm taarifa zako kama ni sahihi, na hapo hapo hizo tiki zitabadilika na kuwa za rangi ya kijani. Kwa kama umefanya hivyo basi upo sahihi. Lakini pia kwenye preview hapa kwenye preview sasa ni una preview zile taarifa ambazo ulizijaza kama form moja. Kwa kunakuwa na form nzima inatokea na utaona taarifa ambazo umeweza kujaza toka mwanzo mpaka hapo ulikofikia. Sasa hii hatua rangi yake iko default hivyo hivyo, haitobadilika wala haihitaji kuconfirm wewe. Kwa hiyo rangi yake ipo hivi hivi, ni gray fulani hivi kama unavyoona, ukipeleka kasa inakuwa nyeupe, lakini by default ni gray. Kwa hiyo hatua haitakiwi kuwa ya kijani, yani mfumo ulivyotengeneza hatua hii inabaki hivyo hivyo kutofautisha na hizi steps nyingine. Lakini pia hapa chini kuna hii hatua ya kuattach this signed page, yani ile form namba 2 na form namba 5. Kwa hiyo pia hapa napo rangi yake ni default hivyo hivyo, inakuwa rangi ya njano kwa kuwa hakuna sehemu ya kuconfirm, but kuna button tu ya kuweza kusubmit kwenda bodi ya mikopo. Kwa hiyo hii hatua rangi yake inakuwa ni ya njano hivi hivi. Kwa watu wengi wamekuwa wakipata wasiwasi hapa, wakiona rangi ya njano wakilazimisha kuibadilisha na kuwa rangi ya kijani. Hapa hauwezi kubadilisha hatua hii au tiki hii kuwa ya kijani. Mfumo umetengenezwa na hakuna button ya kuweza kubadilisha, iko hivyo hivyo ya njano. Kwa hiyo utakavyo submit page zako itakwambia kwamba successful submitted. Kwa hiyo kwenye upande wa tiki za kijani zitatakiwa kuonekana kwenye hizi hatua ambazo umejaza wewe taarifa zako kama muombaji, na upande wa hizi hatua mbili za kupreview ya detail na attached signed page, kila moja itakuwa ina rangi yake kama inavyoonekana hapo. Preview ya detail ina rangi ya gray, lakini signed page ina rangi ya njano. Ilikuwa ni hivyo katika video ya leo, nilipenda kujibu maswali na kuzieleza hizi sintofahamu. Natumai kuna mmoja ameweza kuelewa, na kama ulikuwa unafahamu basi nimeweza kukupa highlight zaidi na ukawa na uhakika na kile ambacho ulikuwa unakifahamu. Tafadhali kama ni mgeni kwenye chaneli hii, gusa button na kusubscribe hapo ili usupport chaneli hii izidi kukua na kuwafikia watu wengi. Share video hii pamoja na nyingine. Sina la ziada. Bye bye.